Mashirika ya kijamii na viongozi katika kaunti ya Kwale wanaishinikiza serikali kutoa habari kuhusu aliko Amani Mwafujo aliyetekwa nyara tarehe 21 mwezi Machi mwaka huu. Amani alitoweka dakika chache baada ya kuachiliwa huru kutoka gereza la Shimo la Tewa. Familia ya Amani inaililia serikali kuhakikisha kuwa mwana wao anarejea nyumbani ili kuwashughulikia wazazi wake ambao wanaugua. Amani aliwachiliwa huru baada ya kuwa korokoroni kwa miaka 6 akikabiliwa na mashtaka 10 ya kigaidi. Mahakama haikumpata na hatia yoyote kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha.
Kulikuwa hakuna mtu yoyote ambaye ana information kwamba Amani atatolewa isipokuwa serikali. Kwa hivyo wao, na tukiangalia kero ambazo walitupatia kuanzia Thursday, amri ya kutolewa imetolewa, lakini wakaichelewesha mpaka Jumatatu. Ni kwamba kulikuwa kuna njama ambayo imepangiwa huyu Amani.
Na kama alikuwa na makosa, sisi pia tujakataa, wangemweka kwa serikali. Mamangu alikuwa ajua yuko kwa serikali pale, kwa mikononi mwa serikali. Kila Wednesday wanaposema welfare wanaongea, mamangu anakuwa radhi. Sasa ataongea na nani?
Naumia na mwanangu miaka 6 natembea. Mpaka leo hii mwanangu kesi imeisha. Mwanangu nataifishwa naye. Nataka mwanangu, nataka mwanangu, serikali nataka mwanangu. Umsikie sijui aitwa Matingandi, sijui ni nani huyo. Atie mkazo nimpate mwanangu. Uhuru Kenyatta pia asikia haya maombi yangu, mimi nataka mwanangu.
Huyu kijana aletwe, awe amekufa au ni mzima. Na wamezoea kila siku wanapoteza watu wa Kwale, kila siku wanapoteza watu wa Pwani. Nobody is taking action.
Polisi hawajajitokeza kusema ako wapi, na ni jukumu lao kama polisi kuja kutuambia kuwa tumefanya uchunguzi na tumegundua kuwa ni ABCD, lakini bado wamekaa kimya.